Masikitiko yangu kwamba kuna baadhi ya watendaji wa serikali yetu hii wanafanya kwa makusudi kumwangusha Mheshimiwa Hussein Mwinyi katika kuwaletea maendeleo Wazanzibari na Watanzania kwa jumla. Kama mimi binafsi niliyesimama hapa, kuna mradi wa maji wa bomba ya inchi 6 ambayo imepita katika shehia kuanzia Kiomba Mvua, nitasema Fujoni, Mangapwani. Mradi ule umepita katika maeneo ambayo wakulima ndimu walimowekeza, ndio idara yao ya kazi. Matokeo yake walikuja wakafanya tathmini, wakamaliza tathmini. Kwa upande wangu mimi, upande wa pili, walikuja wakanivurugia muhogo wangu mraba mmoja bila ya kufanya tathmini. Kwanza walikuja wakachimba kwa mikono, nikakuta zoezi lile linaendelea, nikamtafuta Bwana Sheha, nikamuuliza. Bwana Sheha akanambia hana habari. Bwana Sheha akaja saiti. Alipofika akamkuta mchimbaji anachimba, akamuuliza, akamjibu kwamba mimi nimepewa hii kazi kuchimba na wenyewe mabosi. Mbona mnachimba bila ya taarifa? Mwenye mazao hana taarifa, sheha sina taarifa, iweje hivyo? Sheha alizuia, akasema zoezi hili hapa lisite mpaka hapo utapofikia ufumbuzi. Matokeo yake sasa wakaacha pale, wakasogea mbele, wakachimba kule mbele. Wamechimba kule mbele, wameshindwa. Baada ya kushindwa, hawakuja kuona sheha wala mwenye mazao, wakaleta staveta, wakavuruga muhogo mraba mzima ambao ni tegemeo langu mimi la kula mwezi wa Ramadhani. Wao wakauvuruga bila ya taarifa kwangu, bila ya taarifa ya sheha, ambaye sheha ni kiongozi wa shehia nzima. Chochote kile kinachoingia ndani ya shehia yake, yeye ni mtu wa kwanza kujua na yeye ndiye mwenye jukumu la kuwajulisha wananchi wake. Sasa kama sheha hakupewa taarifa na hii taasisi husika, nini maana ya kuwa sheha? Matokeo yake wakaja kufanya tathmini hewa. Maana tathmini hewa, kwa sababu ardhi tupu, hakuna mazao, huwezi ukafanya tathmini kwa mtu mwenye akili timamu. Lakini kwa vile mna uchu wa maendeleo katika shehia yetu au katika Zanzibar yetu, nilikubali kuliridhia lile swala kwa wache hiyo wafanye. Wakafanya tathmini yao, wakaandika mashina 238 ya muhogo, na walichukua picha pale ya yule mmoja mmoja ambao walikuwepo. Sasa mheshimiwa, cha kusikitisha, mpaka leo ni mwaka mzima hatujalipwa, na mimi nina mkopo ambao nimekopeshwa na hizi taasisi binafsi ambazo zipo Zanzibar kwa ajili ya kuinua kilimo.
Maelekezo kwa viongozi wote walio chini yangu, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, masheha, mtu yoyote atakayetoka huko wa sekta na kuja kuingia eneo lako bila ya taarifa yoyote ni marufuku na umfukuze kama taarifa hazipo, kwa sababu tusipofanya hivyo hii tabia itaendelea kutokea. Mwisho wa siku yeye akishamaliza alilokuja kulifanya anatuacha sisi huku ugomvi na wananchi wenzetu. Hili sio jambo zuri. Kwa hiyo hili nadhani masheha tuelewane. Mtu anayekuja kufanya kazi hizo sio tu kuwa mahali hapajafanyiwa tathmini, lakini hapo mahali kama taarifa haipo mfukuze. Huyo aliyemleta ndo atakayefuata utaratibu ili arudi kufanya jambo hilo kwa utaratibu. Nadhani hili tumeelewana vizuri.